Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, nadhani mnavyonitambua au watu wanaonitambua kupitia kwenye mitandao huko, wakisikia jina Babi Sheghele, Babi Wana, Baba Kiruwasha, moja kwa moja wanajua kwamba huyu bwana mada zake anazungumzia mada za ndoa, na ni kweli. Lakini huu mwezi nao, huu mwezi wa Ramadhani, alafu mchana, naweza nikagusa sehemu ikaleta tabu. Amin khof Sheikh Shamsuddin, eh? Naweza nikagusa sehemu ikaleta tabu hii Ramadhani. Watu hawapenda kweli waume zao, weza ukasema maneno akatamani ende nyumbani. Sasa nitatumia busara atakazoniwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mlivyoambiwa maudhui yetu, kwa nini tunafunga Ramadhani, lakini humu humu tutaambizana mambo yetu, na haswa tukizingatia tuna watoto wetu, wasije wakatuangalia vibaya, wazee wetu vipi na mwezi wa Ramadhani tena wanaongea hivi. Hapana, lakini mtapata faida tu inshallah. Lakini tuanze na mwezi wetu wa Ramadhani ambao tunao. Nitaanza maudhui yangu kwa kusema kwa swali, ni Ramadhani ngapi umezifunga na kuna mabadiliko gani uliyokuwa nayo mpaka leo? Balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mmoja yeye mwenyewe ajijua kwamba amebadilika au hajabadilika. Maana lengo kuu la Ramadhani twatakiwa tubadilike, tutoke sehemu fulani twende sehemu fulani. Una miaka mingapi leo ambayo umefunga Ramadhani? Ukoje mpaka sasa hivi? Ramadhani imekupa mabadiliko gani? Umejifunza nini katika Ramadhani na mpaka sasa hivi uko wapi? Hilo swali utalijibu wewe mwenyewe. Hili ndio jambo kubwa, kwa sababu Ramadhani inakuja kila mwaka kila mwaka kila mwaka, lakini cha kushangaza utaona watu kila siku wanauliza maswali yale yale tu yale yale tu yale yale tu. Ukiwa hivi Ramadhani itakuwaje? Ukiwa hivi, ni mtu ana miaka 30, 40, 50 bado ana Ramadhani zimempita 30, Ramadhani 20, 10, bado anauliza yale yale tu. Cha msingi ni kujiuliza, kama unavyotathmini biashara yako. Watu wanatathmini biashara zao, mwaka huu mimi biashara yangu kadha kadha kadha, lakini yeye mwenyewe hajitathmini. Jitathmini. Alkayisu man dana nafsahu. Jitathmini, Ramadhani ngapi umefunga na kuna mabadiliko gani? Ukipata kwamba umebadilika kama vile anavyotaka Allah, sema alhamdulillah. Na kama bado hujabadilika, wewe unatakiwa ulie, maana hujui ni leo ni kesho ni sasa hivi utaondoka hapa. Allah amekupa ofa hizo, umri wote miaka 20, 30, 40, 50. Naam, hilo nimeachia nyinyi, tunaendelea. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliopita nyuma yenu, waliotangulia. La'allakum tattaqun, lengo kubwa ni kwamba muwe wacha Mungu.
Mfunge ili muwe wacha Mungu. Na Allah amewataja waliotangulia, tusije tukajisikia unyonge kwamba mbona tumelazimishwa sisi tu kufunga. Na wenzetu waliopita pia wameambiwa na Allah wafunge. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba watu wawe wacha Mungu. Allah hataki kutuadhibu sisi, kutuweka na njaa wala kutuweka na kiu. Hapana, Allah ni rahimun, Allah ni mpole, Allah anatupenda. Kwa hiyo Allah anachokitaka yeye ni kwamba sisi tuwe wacha Mungu. Hakutukalifisha kitu ambacho hatukiwezi. Ametwambia tufunge ni kwamba swaumu tunaiweza. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah hamkalifishi mtu kufanya kitu ila anamkalifisha kitu ambacho anao uwezo wa kukifanya kile kitu. Na ndiyo maana ametwambia tufunge, lakini huko huko katika kufunga anasema waman kana maridhan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar. Ni lazima kufunga wewe, lakini Allah, lakini kama ni mgonjwa usifunge, kama wasafiri usifunge. Kwa sababu gani Mungu anafanya hivi? Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah anawatakia wepesi, hawatakii nyinyi uzito. Ndio Allah alivyo, anatupenda, kila kitu ametupa, amri zake pia anaweka na wepesi. Ndiyo maana kuna hadithi yasema nyote nyinyi mtaingia peponi ila yule ambaye hataki kuingia peponi. Kwa sababu kila kitu Allah amekiweka ni kipesi chepesi. Watu wanafanya mambo ya dunia mazito na wanayafanya mia mia, lakini Allah kila analoleta la kwake ni jepesi. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kwa sababu kaletewa dini ambayo ni nyepesi, na anawaambia watu yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu mambo mepesi, msiwafanyie mambo mazito. Ad-dinu yusrun, dini ni nyepesi, hakuna jambo zito, uwe hutaki tu wewe mwenyewe. Kwa hiyo Allah ametuletea saumu ili tupate kuwa wacha Mungu. Kwa nini Mungu au Allah anataka tuwacha Mungu? Allah anawapenda wacha Mungu. Hakuna watu wanaowapenda Allah kama wacha Mungu. Katamka mwenyewe katika Qur'ani. Anasema Allah katika surati Tauba, nadhani kama aya ya 4 hivi, anasema Allah, inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda wenye kumcha. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mcha Mungu, jua kwamba Allah anakupenda. Wewe wataka upendwe na nani zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Alishakupenda na anakwambia anakupenda kwa maneno na kwa vitendo. Mambo mangapi Allah amekupa wewe ambayo hawezi kukupa mtu yoyote, si jini wala malaika wala nani. Kakupa Allah bure, mambo mazuri tu. Jiangalie wewe mwenyewe vitu alivyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia vitu alivyokuwekea Allah. Alam naj'alil arda mihada waljibala autada wa khalaqnakum azwaja waja'alna naumakum. Yani vitu Allah amevitaja. Ardhi tunakaa, haiendi hivi wala hivi, tunapata mimea, tunapata kila kitu kutoka ardhini na mengine mengi. Wa in ta'uddu ni'mata Allah la tuhsuha, tukikaa tuzihisabu neema za Allah hatufiki mwisho wa hisabu zake. Tuangalie neema moja kubwa ambayo hatuioni kwa macho, alhawa, hewa ya oxygen. Ukenda hapo Muhimbili, hewa ya oxygen lazima uilipie. Hewa ya oxygen ukiikosa huwezi kuishi. Ni kuanzia muda gani Allah amekupa na bado anakupa hewa ya oxygen bure? Hii ni neema ya Allah. Shukurani zako kwa Allah wewe ni zipi? Unamshukuru vipi Allah? Cha kushangaza sisi wanadamu, mtu anaweza akapewa kasani ka chipsi na mwenzake basi atasema lugha zote mpaka lugha ya kwao, asante na havache, thank you very much, sahani tu ya nani. Lakini Allah amekupa mangapi wewe? Shukurani yako ni ipi? Tena amekupa Kwa amekupa kitu, kuna chengine amekupa mwenzio hakumpa, si kwa ufundi wala nini. Twende kwenye swala la watoto. Kuna watu wana watoto mpaka mwingine wale watoto waona kama vile yani Allah hakumpenda, yani ampa tu mapacha nini wake waume nini. Kuna wengine nao hawana watoto mpaka wakutana na kero na unyanyasaji kwa waume zao na mawifi zao na wakwe zao. Kazi yako kujaza choo tu hapa, kula hela za kaka yetu tu, mkwe anasema kula hela za mwanangu tu, kuzaa uzai. Wakati kuzaa si ufundi wa mtu, si uhodari wa kitandani wala wa sebuleni wala wa wapi wala wa kukata. Kuna watoto ni Mungu tu mwenyewe. Kuna watu hawana uhodari wowote, lakini akipiga tu Allahu Akbar kumekucha, Allahu Akbar kumekucha, Allah. Lakini kuna watu mahodari kweli kweli, enda magharibi na mashariki, tanda kalizunguka le, lakini wapi? Nimeshuhudia daktari mmoja, nina mwaka kama wa 10 huu, yuko Mwanza pale, daktari bingwa pale Bugando pale, daktari bingwa. Mwanamke akitatizika hapati uzazi, akipelekwa kwa yeye biidhnillah atazaa, na ametengeneza, ana hospitali yake kabisa, lakini yeye mwenyewe mpaka juzi, ni mwaka jana nimeenda nikaulizia kama mpaka leo yule daktari hajapata mtoto. Hii ni kuonyesha si ufundi, ni Mungu tu mwenye amua kukupa tu. Huyu ndio Allah. Allah anatupenda, katupa mambo mengi sana, tusiingie sana huko, turudi kwenye Ramadhani. Mwenyezi Mungu anawapenda wacha Mungu, ndio maana akatuletea Ramadhani tuwe wacha Mungu. Sasa tabia ya Allah, Allah anatufundisha mambo mengi kwenye hii aya, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Nisikilize vizuri, nimesema nitagusia gusia humu humu, maana kuna mambo hatuyafanyi sisi, kina babie sheghele na kina mamie sheghele, ndoa zetu zinaharibika. Nimesema nitapitia humu humu, lakini napitia kimchana, sipitii kiusiku. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah akimpenda mtu, akipenda kitu, Allah havumilii. Anasema sasa hapa labda nikiuliza swali, Allah amesema anawapenda wacha Mungu. Kama wapo wacha Mungu hapa wanapendwa na Mungu. Yaani kama vile kama unamuona Allah anakuambia mimi wewe nakupenda, I love you, I need you, I miss you, I like you. Yaani Allah anakupenda, anakuambia. Sasa turudi majumbani kwetu, mara ya mwisho kumwambia mumeo wampenda na kupenda mume wangu ni lini? Msinijibu, bali insanu ala nafsihi basira. Kuna waume majumbani anaomba kwa Mungu, labda mkewe amwambie angalau siku moja, mume wangu nakupenda, haipati hiyo. Eza akaambia na shangu doa nje huko, mbaba wewe nakupenda wewe, ile bwana. Jamani, tuzungumzie ukweli. Amir Hofu na taja hata kidogo tu shekhe wangu, kidogo kidogo tu. Wewe tembea barabarani shekhe wangu, tembea barabara, ukutane na mwehu mwenda wazimu. Hakuna anayempenda mwenda wazimu. Mwenda wazimu ana ngozi ovyo ovyo, anuka na nini, lakini akakufuata mpaka akakwambia, awe ni mwanamke hajawekwa kwa Amir Hofu, akwambia nakupenda. Amir Hofu, sema ukweli, sema ukweli. Mwenda wazimu akwambia hivi, mwenda wazimu huwezi kufanya chochote, huwezi kumuoa, huwezi kufanyaje, lakini akwambia Amir Hofu, hata sitaje Amir Hofu akwambia nakupenda. Si hawa vichasi wanatamka pia, watamka maneno. Amir Hofu, maiki hapo, wajisikiaje? Maiki hapo. Amekwambia kama kuna mamie sheghele wa Amir Hofu, jamani, tuzungumze kama ni Amir Hofu, tuambie, wajisikia raha?
Utajisikia raha. Naam.
Mtu mzima huyo. Ustadhi, sema na ndevu zako mkichaa kwanza. Sema.
Inshallah tajisikia raha sana.
Ni kweli. Hajisikii raha kwa yule mkichaa, ajisikia raha lile neno. Athari yake ni kubwa. Hii ndio inaitwa mistari. Vijana wa leo, kuna kijana mmoja Mzaramu mmoja nimekuja naye hapa, anaitwa Dilunga, nimekuja naye hapa. Vijana, hii ndio mistari. Vijana kama unaona mbele hapo, lazima tuwe na mistari. Allah asema inna Allaha yuhibbul muttaqin, anawapenda. Ameleta kwa njia ya habari kwamba anatuambia ninawapenda nyinyi wacha Mungu. Sasa wewe unakaa kumekucha kumekuchwa, nenda mwaka miezi ni humwambii mumeo nakupenda, alafu wataka wewe akupende.
Kuna mambo tunayaona ni madogo, lakini wallahi yanatengeneza nyumba, maana yana athari, yanagusa. Hakuna mtu atakayeambiwa bwana nakupenda bwana akakasirika, mimi nakupenda, mimi sitaki kupendwa. Huyo atakuwa ni mwehu, ni mwehu. Sasa mama yangu mpendwa, dada yangu, mwanangu, haya umetoka huko nyumbani, mzee ameenda kazini, umempiga neno hilo au umebaki kitandani, atoka basi ukirudi tutaonana. Hii hola, huyu atakwenda kuambiwa nakupenda na nani? Sekretari. Atakwenda kuambiwa na hawa madada wa mtaani. Watu wanapenda, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdhi man asaa ilaiha. Moyo unapenda, unampenda yule ambaye anaufanyia mambo mazuri na unamchukia yule ambaye anaufanyia mambo mabaya. Kumwambia mtu nakupenda ni jambo zuri, litumie katika nyumba yako, alafu je useme bibi Sheghele ni muongo. Sema kama ulikuwa usemi, ukimwambia atashangaa kwanza, atakushtua tangia lini, hebu sizingue hapa. Kwa hiyo itumieni. Na yuko sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, mi fulani nampenda. Akaambiwa na Mtume, umemwambia kama wampenda? Anajua hivyo? Sema a, kamwambie. Kwa hiyo mtu ukimpenda mwambie. Sasa kuna unayempenda zaidi ya mumeo? Kina mama mbona hamsemi? Kuna unayempenda zaidi ya mumeo? Na kwa sababu kina baba na nyinyi kuna mnaowapenda zaidi ya wake zenu, mwawaambia? Tena huku ndo kwenye tabu sana huku. Lazima tuzungumze ukweli. Indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Na anayetakiwa aanze ni nani? Ni mume ndio aanze. Ndio aanze pale pameenea ile I love you baby, nakupenda mke wangu, na mke naye atakuja. Lakini sasa sisi tunataka tufanyiwe sisi tu, tulishwe sisi Amiri Hofu, Sheikh Shamsuddin, hatutofika namna hii. Hawa waanze walafu uone mambo anavyokuja huyu mtoto wa Kizaramo anayofanya mambo. Tutabana na hapa hapa leo. Muhadhara ni wakina mama, lakini huko na kunguta. Amiri Hofu sio kaniacha kupanda daladala, unirudishe na gari bwana. Tutabana nao hapa hapa. Tunazungumzia Ramadhani. Allah anawapenda wacha Mungu, ndio maana akataka sisi tuwe wacha Mungu, akatuletea Ramadhani. Faqad akthara al-Maula azza wa jalla min dhikriha fi al-Qur'an al-Karim wal hadh alayhi. Mwenyezi Mungu ametaja sana ucha Mungu katika Qur'ani na akaimiza watu wawe wacha Mungu. Ucha Mungu una nafasi kubwa sana. Ucha Mungu una umuhimu mkubwa sana katika dini yetu. At-taqwa wasiyatullahi lilawwalina wal-akhirin. Taqwa ni usia wa Allah kwa waliotangulia na wanaokuja. Sote sisi, huu ni usia Allah anatuambia kama alivyosema katika Qur'an, aya Suratu Nisa aya 131. Allah anasema nini katika Suratu Nisa aya 131? Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Allah ametuhusia, amewahusia waliotangulia waliowapa kitabu, na sisi pia akatuhusia hilo hilo alilowahusia wao. Lipi? Anittaqullah, mcheni Allah. Allah anataka tumche ili tuingie katika wacha Mungu ambao anawapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, wattaqwa wasiyatullahi likulli umma ba'atha fiha rasulan. Taqwa ni usia wa Allah ambaye, yani kwa umma, kila umma ambao Allah amepeleka mtume. Ukija kwa Nabiyullahi nani? Ukija kwa Nuh, kabla sijaingia huko, mitume wote walikuwa kila wanapoanza maneno yao kuongea na watu wanaanza kwanza ittaqullah, mcheni Allah. Ukimwangalia Nuhu alayhi salam, Allah anasema kadhabat qaumu nuhin almursalin idh qala lahum akhuhum Nuh ala tattaqun. Nuhu kawaambia watu wake mcheni Allah. Tuje kwa Hudi. Hudi vile vile kasema hivyo, Shuaibu na mitume wote. Mitume wote waliotangulia ilikuwa wakizungumza na watu wao, walikuwa wanasema fattaqullaha wa ati'un. Mitume wote, mcheni Allah na mnitii mimi, kwa sababu mkimtii mtume ndio mmemtii nani? Allah. Takwa ni kitu muhimu sana. Twende, tutafika sehemu hapo mnapopataka, tutafika kuhusu hii takwa. Huko nyuma nimegusa tu kidogo. Ukimpenda mwenzio mwambie, ina athari kubwa sana. Unaangalia ni mazingira gani. So mtu amekuja amechukia, amekosoa kosoa na boda boda, kaja hapa ana hasira, ameudhiwa kazini, kuja na kupenda mume wangu, atakwambia peleka huko. Unaangalia mazingira, kila kitu kina mahala pake, au sio Amir Hof? Unaangalia umempikia ubwabwa mzuri wa nazi au futari nzuri, kala baba mpaka kavua kanzu, kabaki na singleti tu pale. Mwambia umeshiba mume wangu, umeshiba. Ndio maana mimi nakupenda. Nakupenda mwanaume, utaliona la chekacheka na mimi pia nakupenda. Lakini kuna sehemu utakwenda ipeleka hii life uwezo ifanye kazi, baba Kiruwasha ni Mungu, kumbe wewe ndio umekosea. Ndio maana tutasema watu wasomee mambo ya ndoa. Kuna mambo mengi sisi hatuyajui. Naam, tunaendelea. Kwa nini Allah anataka tuwe wacha Mungu? Kuna mambo mengi sana. Ucha Mungu miftahu kulli khairin, ni ufunguo wa kheri zote. Ucha Mungu ni ufunguo wa kheri zote. Wa hiya sabilu kulli hidaya, ucha Mungu ni njia ya kila uongofu. Hii kutuambia Allah tuwe wacha Mungu ana maana kubwa sana, anatutakia kheri. Wajala khaira zadi yatazawaduhu linsan fi hadhihi dunya huwa taqwa, zawadi ambayo anatakiwa mtu aikusanye, aifungashe kwenda nayo kwa Mungu katika hii dunia si zawadi nyingine zaidi ya attaqwa. Tunatakiwa tukenda kwa Allah, tukirudi kwa Allah twende na zawadi. Zawadi yenyewe ni nini? Ni attaqwa. Allah anasema watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, fungasheni zawadi, kwani hakika zawadi nzuri ni nini? Ni ucha Mungu. Allah ataenda kutupokea kule. Zawadi tuliyochukua ni ipi ambayo atatupokea vizuri? Ni ucha Mungu, ndio zawadi. Kwa hiyo katuletea Ramadhani hii, anataka tuwe wacha Mungu. Hebu tuangalie, kuna hadithi hapa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema yatba'u almayyita thalatha, ahluhu wa maluhu wa amaluhu, fayarji'u ithnan wa yabqa wahid, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, muttafaqun alayh. Vitu ambavyo vitamfuata maiti anapokufa wakati anapelekwa kaburini kuzikwa ni vitu vitatu. Hivi vitu vitampeleka, vitamsindikiza maiti unapokufa wewe, mwanadamu yoyote yule akifa, kuna vitu vitatu ambavyo vitamsindikiza kumpeleka kaburini. Kitu cha kwanza ni ahali yake. Kama ni mke, basi mumewe na ndugu zake watampeleka. Kama ni mume ni hivyo hivyo naye. Alafu wa maluhu, na mali yake. Mali nayo pia atampeleka, pengine atabebwa na gari lake na vitu na mali yake kama alivyosema Mtume. Alafu la tatu ni amali yake. Hii ndio tunasema moja kwa moja ndiyo takwa, amali nzuri ndio takwa yenyewe hiyo. Sasa vyote vitarudi isipokuwa kimoja, viwili vitarudi. Mumeo amekusindikiza, amekwenda kukuzika tena, ndo anayeambiwa aingie pale ndani. Wengine ndo hata hawezi hata kuingia, maana Habib hani ameondoka, afanya kushikwa hivi. Lakini pamoja na yote hayo na kukupenda kote huko, aseme jamani, na mimi nzikeni na mke wangu, hakuna hata mmoja aliyesema hivyo. Kukupenda kote huko, malafu yote hayo nakupendana na kufanyaje, lakini hasubutu kusema jamani, nzikeni na mke wangu, hakuna hiyo. Sasa huyo atarudi, atakuacha pale, atarudi siku mbili tatu, atafuta kimwana chingine, safari inaendelea. Alafu na mali yako itarudi. Kitakachobaki ni amali yako, matendo yako mema.
Hapa pia kuna swali, jitathmini. Je, unafanya matendo mema? Moja kwa moja tunaingia, we ni mcha Mungu? Hivi vyote vitakuacha kwenye mataa, utabaki peke yako pale, baba yako, mama yako, watoto wako, mumeo, shosti, wote wataondoka, kila kitu kitaondoka. Sehemu kama ile kweli ya kumwacha mtu peke yake. Kuna sehemu rafiki yako akifikwa na jambo au ndugu ndio unakufa naye hapo. Sehemu kama ile mtu afukiwa kwenye jishimo lile, alafu wewe wasema wampenda, waondoka. Kwa hiyo rafiki yako mkubwa kuambatana naye katika kaburi ni uchamungu, matendo yako. Sasa wewe fanya mchezo sasa hivi, kazi yako ni kuangalia mambo ya ajabu ajabu, kufanya mambo ya ajabu ajabu. Watu bwana watakuacha, atakuacha wewe mwenyewe. Kila mmoja atafaiwa na matendo yake. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vitarudi, amali zako nzuri ndio utakazobaki nazo, ucha Mungu. Allah atakupokea vizuri sana ukiwa katika hali hiyo. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya wacha Mungu ndio wapenzi wake, vipenzi. Ukisikia waliyullah, kipenzi cha Mungu, walii wa Allah ni yule mcha Mungu. Hakuna kipenzi cha Mungu ambaye si mcha Mungu. Mungu kama alivyosema mbele kule, inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allah anawapenda wenye kumcha yeye. Kwa hiyo vipenzi wa Allah ni wacha Mungu. Allah mwenyewe anathibitisha katika Qur'ani, anasema ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, yani vipenzi wa Mungu, mawalii wa Mungu hawana hofu, hawana uoga, hawana hofu wala hawatahuzunika. Ni kina nani? Tafsiri ya Qur'ani, kuna tafsiri ya Qur'ani, Qur'ani inajitafsiri yenyewe, maneno yanakuja. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa kanu yattaqun, hao ndio vipenzi wa Allah ambao wameamini alafu wakawa wanafanyaje? Wanamcha Mungu. Hao ndio vipenzi vya Mungu. Ukipendwa na Mungu bwana, wewe unataka nini bwana? Angalia mwanadamu mwenzako tu akikupenda unavyoenjoy, akikupetipeti na nini, unajisikia raha kama uko peponi, kumbe la pepo sio, ni duniani. Sasa wapendwa na Mungu wewe. Tuweni wacha Mungu, Allah atupende. Ukiwa mcha Mungu bwana, ukifikwa na jambo tu, ukimwambia Allah, saa nyingine hujamwambia, anakuondolea matatizo. Sasa unyanyue mikono, ya Rabbi, fulani mimi anikera, wala haina haja ukae si masaa matano si nini, baa Mwenyezi Mungu tena mwambia kabisa, Mwenyezi Mungu mimi fulani aniudhi, na wewe upo ya Rabbi. Angalia balaa lake. Lakini atakiwa mcha Mungu. Lakini wewe kuta unaangalia kwenye mitandao, mara angalia wakata mauno, mara umemwangalia Diamond si wafanyaje, mara umeangalia, mara umbea nini, wewe utakuwa kuna mcha Mungu hivyo? Ndio utakaponyanyua uso utasema mpaka Mungu mwenyewe humridhishi. Kuna watu wengine wajibiwa dua na Mungu, maana Mungu aona huyu nini, amjibu haraka kwa ampendi. Lakini wewe mcha Mungu sasa ukaomba wewe, sasa ukaomba, mara Mungu apende ile sauti yako, mja wangu kipenzi changu, ataka akusikie unavyosema. Tuwe wacha Mungu. Naam. Wabitaqwa, na kuwa wacha Mungu, yuslihu Allahu amala insan, Allah anatengeneza mambo ya mtu akiwa mcha Mungu. Allah asemi uongo, waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha, kama alivyosema Qur'ani ni hii hii, kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah amesema kila mtu atakufa. Ni nani anyoshe kidole? Kafiri anyoshe, mpagani anyoshe, yoyote yule anyoshe, aseme kwamba hatakufa. Nani atanyosha kidole kwamba mimi sitakufa? Anaoyasema Allah ni kweli, ni sisi wenyewe tu